Well, kumekuwa na dhana mbalimbali kuhusu viumbe ambavyo havijawahi kuonekana. Nazungumzia aliens, huku wengine wakidai kukutana navyo, lakini hakukuwa na nadharia iliyo na jibu la kweli kuhusu hilo. Hivi sasa wanasayansi wamekuja na mpya wakisema viumbe hawa, yani aliens, huenda wanakuja kuivamia dunia mwezi Novemba mwaka huu 2025. Hii ni kulingana na ripoti iliyotolewa na chombo cha habari cha CBS. Wanasayansi hao kupitia kwa Profesa Avi Loeb kutoka chuo cha Harvard wanasema kuna viumbe aina ya aliens vinakuja kwenye huu ulimwengu wa dunia mwaka 2025 na kuongeza kuwa kuna dalili za waziwazi kuwa tutatembelewa na wageni kutoka comet kupitia chombo aina ya 3I Atlas. Chombo hicho kinakuja kwa kasi ya ajabu ya maili 130,000 kwa saa kuelekea kwenye mfumo wa jua. Hivyo imepelekea kuzua mjadala mkubwa kati ya wanaanga na wanasayansi kujiuliza, je, ni kweli? Japo wanasayansi wameanza kupinga nadharia hiyo. Kwa mara ya kwanza kiliweza kugundulika tarehe 1 Julai mwaka 2025. Ni kifaa chenye muonekano kama nyota ambapo kinatoka nje ya mfumo wetu wa jua na kitakuja kwetu. Ukubwa wa chombo hichi ndio umewatisha wanasayansi wengi, na wengi wakisema kinakaribia dunia yetu mwisho wa mwezi Novemba. Inasemekana wana muonekano kama wa binadamu, yani aliens, isipokuwa hawafanani moja kwa moja na binadamu. Viumbe hawa waligundulika karne kadhaa zilizopita na wameshatengenezewa filamu nyingi na wasanii mbalimbali duniani. Na inaaminika kuwa aliens wanaoishi angani wana akili nyingi kuliko binadamu. Wana mfumo wa kompyuta uitwao alien software na wapo juu ya teknolojia kuliko binadamu. Tatizo tu hawana mavazi. So unaweza kuwatofautisha kwa namna hiyo.